Wa neno la Mungu.
Ukoje bwana, unaendeleaje?
Niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri kama chuma cha Mjerumani.
Eh, sawa. Vijana wa Msoga bwana wana swali leo.
Wanauliza maswali
Wana maswali wanauliza. Wanauliza eti Urusi na Marekani watapigana lini?
kupigana nini sasa? Kupigana ngumi au?
Ah, kwani Ukraine na Urusi sasa hivi wanapigana ngumi?
Sasa anauliza Urusi na Marekani watapigana lini? Yaani sasa kupigana nini? Ngumi?
Ah, iwe ni ngumi, iwe ni vita, iwe ni makombora, iwe ni lakini ile kupigana, yani watapigana lini? Maana vijana wanasema tuna hamu kuona hao wakipigana. Nikawaambia hivi, hii vijana mnajua vita kweli hii? Wakasema hamna bwana, sasa tuone bwana wakipigana. Nikasema ah, ngoja nitamwambia Mwandagasya awaambie watapigana lini, maana inaonekana wewe unajua ratiba ni lini watapigana.
Hawawezi kupigana Mwakilembe hata siku moja. Kama kuna mtu yeyote yule
Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi hawawezi kupigana?
Sasa kwani sasa hivi hawapigani?
Wanataka vijana wa Msoga wanataka wapigane kabisa, yani ni Marekani na huyu ni Urusi hapa wanazichapa.
Alafu Mwakilembe, vita sio vizuri.
Eh,
Vita huwa sio vizuri kabisa.
ndio.
Wajapani mpaka leo wanakumbuka madhila madhila waliowapata kipindi cha vita vya pili vya dunia Nagasaki na Hiroshima.
Mhm.
Wanakumbuka mpaka leo. Vita sio vizuri Mwakilembe, waambie vijana wa Msoga waache, wasipende sana vita. Na wasipende sana Mwakilembe kushabikia shabikia haya mambo ya vita, kwa sababu sio vizuri sana. Na vita vina mwathiri yoyote, hata yule ambaye yeye, hata yule ambaye hahusiki pia anaathiriwa vile vile.
Mm.
Vilipua vita vya pili vya dunia, walikufa watu zaidi ya milioni 57.
Ndio.
Vita vya pili milioni 57, miaka 6 watu wako mzigoni.
Eh.
Sio, umeelewa? Kwa waambie vya Msoga wapunguze kidogo, wapunguze nani mzuka, wapunguze mzuka ama wapunguze midadi.
Mhm.
Vita huwa sio vizuri. Na jambo lingine Mwakilembe, niseme wazi kwamba hawa watu bwana, Marekani na Urusi, kama yuko mtu anafikiria kwamba Marekani na Urusi ipo siku wataingia vitani wao kama wao, basi naomba hilo Mwakilembe watu walisahau kidogo.
Eh. Mhm.
Na kama ikitokea hivyo, lakini itakuwa basi ni kipindi ambacho Putin hayuko madarakani, kipindi ambacho labda ameingia viongozi wengine ambao ni vichaa zaidi.
Mm.
Na mpaka ifanyike hivyo, hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Yaani ukiona Putin, ukiona Urusi na Marekani wameamua kupigana, unajua kote huku nyewe mshaisha huko, huku nyewe mmeisha huko.
Ndio.
Huku kote nyewe mmeisha wote huku, mshamaliza wote huku. Sasa hatua ya mwisho kabisa, hatua ya mwisho kabisa ndio sasa inabidi sasa wakubwa waibuke wamalizane wao kwa wao.
Yeah.
Mwakilembe, vita vyovyote mwisho wa siku vikifika sehemu ni mazungumzo.
Mhm. Okay.
Ni mazungumzo. Vita vyovyote, hatua yote ya mwisho wa vita, watapigana, wataenda, lakini binadamu inafika sehemu anachoka.
Eh.
Hawawezi watu kupigana milele. Itafika sehemu mambo yatabadilika, mazungumzo yatakuwa ndio kipaumbele kikubwa cha kila taifa.
Mhm.
Nimemsikia ndugu yetu Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, amesema wazi kabisa, amemwambia ndugu yake wa Ujerumani, japo wakati mwingine huwa ni wanafiki sana watu. Mzungu kwa unafiki, mzungu mnafiki. Mnasema Waswahili ni wanafiki? Hapana, mzungu ni mnafiki, mimi nadhani. Umeona?
Aha.
Sasa amemwambia ndugu yake Scholz wa Ujerumani kwamba anajiandaa kwa mazungumzo ya amani.
Eh.
Zelensky huyo
Hey, very good.
anasema Ukrainian President Vladimir Zelensky has said in a recent meeting with the German Chancellor Olaf Scholz kwamba he is preparing for a global peace summit.
Mhm. Eh. Mm. Mhm.
Anajiandaa kwa mazungumzo zaidi hapo baadaye. Umeona? Lakini mazungumzo hayo wamesema kwamba Moscow alishakataliwa. Umeona?
Eh.
Sergei Lavrov alishakataa. Umeona?
Mhm.
Alisema wazi kwamba ni uongo na ni ujinga uliopitiliza, kwa sababu mazungumzo hayo yanampa zaidi nafasi Zelensky. Umeona? Kwa kila mimi nachokiamini mimi kwamba katika vita vyovyote vile Mwakilembe, swala la amani mara nyingi Huwa hupewa kipaumbele zaidi.
Ndio.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo Mwakilembe, kama ulivyoniambia mwanzo, ukianza kutaja kina Napoleon, ndio namtaja Napoleon hapa.
Sawa. Mm.
Napoleon Bonaparte alivyoenda Moscow walipigana sana, wakamalizana sana, lakini hatua ya mwisho kabisa ilikuwa ni kusaini mkataba wa amani duniani.
Mm. Mhm.
Na mwaka 1000 miaka ya nyuma kidogo pia nakumbuka Ramesses the Second, farao maarufu kuliko mafarao wote duniani nchini Misri, Kemet ya kale, alivyoingia vitani na baadhi ya maadui zake, njia pekee ya mwisho ilikuwa ni kusaini mkataba wa amani.
Eh, ndio. Eh.
Ukiangalia pia vile vile vita vyovyote vile duniani vikubwa, hata vita vya pili vya dunia, vita vya pili ndio vile vile, mwisho wa siku watu walibaidi wakasaini mkataba wa amani duniani. Sawa Mwakilembe. Ukiangalia hata mgogoro wa Urusi, Umoja wa Soviet na Marekani, ilifika sehemu wakawa wasaini mkataba wa amani.
Mm.
Sawa. Kwa Mwakilembe, hatua ya mwisho kabisa katika vita duniani ni kusaini mkataba wa amani. Lakini Marekani na Urusi wakipigana itakuwaje Mwakilembe ndugu yangu?
Mhm.
Itakuwaje wakipigana wale wawili? Wanapigana ili iweje?
Eh.
Wanampigania nani? Na pia Mwakilembe fahamu ya kwamba Marekani na Urusi wanapigana, ila hawapigani wao kwa wao.
Eh.
Umeona?
Eh, ndio.
Marekani na Urusi walipigana Afghanistan sana miaka 74 mpaka miaka ya 2000 mpaka mwaka 2021.
Ah.
Sawa Mwakilembe.
Eh.
Marekani na Urusi wamepigana sana Korea Kaskazini mwaka 1950 mpaka 53 Mwakilembe. Umeona?
Mhm.
Marekani na Urusi wamepigana sana hapo nchini wapi? Si Ethiopia hapo. Umeona?
Yeah.
Marekani na Urusi wamepigana sana Mwakilembe. Umeona? Cuba 962. Sawa.
Mm.
Marekani na Urusi wamepigana sana Mwakilembe, Afrika Mashariki ya Kati, Vietnam huko, si wapi, si huko Serbia, wamepigana sana Marekani na Urusi. Sawa. Lakini kwa mtu kama unasikia kwamba ipo siku Urusi watavana wao kwa wao hivi hivi kabisa, basi hicho kitu msikitegemee leo.
Mm.
Hatuna viongozi wapumbavu wajinga katika level hizo kwa sasa.
Za kupigana wao kwa wao.
Hatuna viongozi wapumbavu wa kiasi hicho. Hatuna viongozi wa kiasi hicho.
Eh.
Maana Putin mwenyewe ni msalabu tu, usangepiga Kremlin dunia yote ingeisha hiyo. Umeona?
Ah.
Ni msalabu tu. Na Mwakilembe, hayo makombora ya nuclear ambayo wanajivunia nayo, wanaweza wasiyatumie wao, wanaweza wakayatumia kwa nchi zingine.
Ah.
Niamini mimi, hayo makombora hayo wanaweza wasiyatumie wao, wakayatumia kwa nchi zingine.
Mhm. Mm.
Kwa Mwakilembe ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Na vita nimesikia hata sema oh, vita vya tatu vya dunia si nini nini. Vita vimeshaanza Mwakilembe, vya tatu vya dunia.
Mhm.
Na vita vya tatu vya dunia sio kwamba Urusi ndio anapiga vita vya tatu vya dunia, hapana. Urusi hapigani mwenyewe vita vya tatu vya dunia.
Eh.
Sawa.
Eh.
Mchina yuko vitani Taiwani. Urusi yuko vitani Ukraine. Sawa.
Eh.
Israel yuko vitani na Palestina. Sawa. Syria yuko vitani vile vile. Sawa. Afrika huko mahali tofauti tofauti huko watu wako vitani. Sema vita vya tatu vya dunia vimeshaanza, ila bado havijafika kwenye nini?
Mm.
Havijafika kwenye apex, kwenye climax. Havija gain momentum bado. Bado havijafika kwenye utamu, lakini vimeshaanza.
Mhm.
Mwakilembe, unanielewa hapo?
Mhm. Nakuelewa.
Vimekwisha anza na havijaanza leo wala jana, vimeshaanza muda mrefu tangu ambapo mapinduzi ya magharibi yalipoanza katika mataifa ya Kiarabu, ndipo vita vilipoanzia hapo.
Aha. Ndio.
Utofauti wa kisiasa, sababu zingine za kiuchumi, propaganda za magharibi na mashariki mwa dunia, kutaka kutawala dunia.
Mm.
Watawala mara nyingi Mwakilembe hawapiganagi sana, pia wanatumiaga mataifa mengine kama ndo mwamvuli wa kupigania huko.
Mm.
Kama unavyoona sasa hivi Urusi yuko vitani na Marekani, lakini nchini wapi?
Ndio.
Nchini Ukraine. Kwa wao kwa wao, yaani wao wanamalizania pale pale.
Eh.
Wanamalizania, yaani wanapigania pale Ukraine pale pale.
Eh. Ndio.
Alafu Mwakilembe, 72% wa Marekani hawapendi vita. Waambie vijana wa Msoga kwamba 72% wa Marekani hawapendi vita.
Eh. Eh.
Na Marekani haingii vitani ovyo ovyo mpaka bunge likae lipitishe, mahakama ikae ipitishe, afu warudishe kwa wananchi, wananchi wapige kura ya kwamba sasa tunaingia vitani.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Na yule rais mwenyewe yule hana mamlaka. Sawa? Hata kile kibegi si kibriefcase kile hana mamlaka rais ya kutumia kile. Hana mamlaka.
Ndio.
Hizo ndio kwa kwamba kile ndio rais anabonyeza. Hakuna mtu ujinga namna hiyo. Anabonyeza nini? Anambonyezea nani? Ni mpaka bunge likae, bunge liamue.
Eh. Eh.
Kama Marekani mwaka 1941 ndo walikaa kikao kama bunge baada ya meli yao ile Pearl of Harbor kulipuliwa na Mjapani.
Mhm. Eh. Eh.
Wakaja wakampiga 45. Kwa mpaka bunge likae ndio liamue.
Mm.
Kwa vita vibuki ibuki, hatuna viongozi wa kipumbavu kiasi hicho wenye uwezo tu kwamba Urusi na Marekani waingie front.
Ndio.
Hapana. Watashindana kiteknolojia, watashindana kijeshi, watashindana kisayansi, kiuchumi, propaganda, lakini mataifa yao hautakuwa uwanja kamwe wa vita.
Ndio.
Mataifa yao, narudia tena, mataifa yao Marekani na Urusi hautakuwa uwanja kamwe wa vita. Mwakilembe, sio mwenyewe matokeo Mwakilembe, tuko sawa.
Mm. Mm. Nakuelewa.
Kwa hiyo naona watu vita vya tatu, vita vya tatu, si Urusi anapewa vita vya tatu, vita vya tatu hawezi pewa mtu mmoja.
Ehe.
Ikifika vita vimeanza kabisa, vimenonga kabisa, utaona Marekani kaingia,
Mm.
Uingereza kaingia, Ufaransa kaingia, Serbia kaingia, Tanzania na sisi tumeingia.
Mm. Mm.
Utaona tu, ukiona hivyo ujue tayari tumefika sehemu ambayo ni sehemu ambayo ni tamu zaidi, ukiona hivyo.
Mhm. Mm.
Lakini Mwakilembe, hatuna viongozi wapumbavu kwa sasa.
Mm.
Hakuna sababu za msingi ya sisi kutufikisha huko ambako mpaka tunyonye vita vya tatu. Hakuna Mwakilembe, hakuna.
Okay.
Kwa hiyo usitegemee kwamba eti siku moja Urusi na Marekani wao kwa wao waanze kupigana sina na nini, sio leo wala kesho.
Kwa hiyo mm.
Wana uvumilivu ambao sio wa kawaida.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana wa Msoga wamekupata, wamekuelewa vizuri ujumbe wako, kwa sababu wao sasa wakawa wanauliza hivi hawa watapigana lini? Sasa mimi nikawaambia, kwa sababu mimi nipo nao huku Msoga huku, wananiona sijui vipi, nikawaambia basi ngoja nitamwambia Mpoki yeye awaambie vizuri kuwa vita sio vizuri jamani, sipende.
Vita sio mechi ya Simba na Yanga.
Ehe,
Vita sio lele mama.
yeah, ehe,
Vita havinaga mwenyewe kwamba eti vile ni vya wao wenyewe.
ndio,
Kama sasa hivi unaona Urusi wanapigana, mtu anaambia vita vinamhusu Urusi.
mm,
Hapana, vinakuhusu na wewe huku.